What's up, what's up guys? It's your favorite boy Mxafi Classic. It's another day, another banger. Au so bana, nipo fresh utadhani nimetoka kwa fridge bana. It's been a while but we are back, tunafanya mambo yetu. Ripota wa serikali nipo live bila chenga hadi nawaripotea matukio yote. Hawa wananchi wanakuwa wanafanya vitu za ovyo. So leo hapa nipo maskani kabisa kama unavyoona, nipo na msanii wangu tumepatana naye kwenye mishemishe, si unajua tena mambo ya mjini. So msanii njoo njoo hapa tuweze kupiga story tujue inakuwaje bana. Unavyomuona bro, mambo vipi?
Ah, poa sana kaka.
Wanakuitaja?
Mimi naitwa msanii MC Dragon hapa.
Kama ulivyosikia mtazamaji anasema anaitwa Aisha. Aisha ama umesema nani?
Sijasema Aisha bana, nimesema MC Dragon hivi yani.
Oh, MC Dragon ndo anajiita.
Kidogo lugha eh.
So oh, mambo ya mjini tena.
Yes, ndio.
So we unafanya shughuli gani mjini?
Actually mi hupiga mziki yani.
We msanii?
Mi msanii jinsi unavyoona, mama huoni, huja ni watu nisheni.
Ah, kama nilivyoona luku yenyewe kabisa ndo imekubali, naona wewe msanii.
Ai, imejipa, imejipa, imejipa. Yes, ndio.
Yaani so unapiga mziki gani?
Mi hupiga mziki kibongo hivi.
Bongo.
Yeah.
Kama ulivyosikia mtazamaji, yani huyu ni hovyo. Huyu ndo anakuwa anapiga zile nyimbo za msibani huko, zile nyimbo yani za huzuni huzuni, ndo huyu kabisa hapa nipo naye live bila chenga.
Yeah. Kabisa kabisa kabisa.
So kama ulivyosikia mtazamaji amesema ni msanii, acha tusikie anaimba nyimbo gani. Ya, hebu piga kionjo kidogo tusikie.
Ah, wacha niwaangushie moja hapa. Mstari moja tu bana, unajua bado iko, iko jikoni sasa ya ile.
Leta. Beat ndio hiyo sasa. Ah, leta leta.
Naenda hivi. Niko salama naye, naye ako nyuma yangu, naye niko salama naye, naye mbele yangu, naye. Ah, tulia hapa msanii msanii.
Unyama unyama unyama, naikubali kabisa. So bado hiyo ipo jikoni.
Na bado iko jikoni bana. Iko jikoni hiyo.
Kama ulivyosikia mtazamaji, nyimbo ya ovyo yani kabisa. Sasa nyimbo gani? So wewe tuachane kwanza na wimbo. We hii luku naona kidogo umepiga luku kabisa. Yaani hapo shati bei gani hapo?
Inauza hii yani. Yenyewe yauza mziki sasa.
Bei gani? Oh, yenyewe ya unajua msanii sasa ndio kioo kwa jamii, lazima upige luku na hiyo bei gani hapo?
Nikikwambia ndio sasa. Sasa unasema tuanze wapi?
Hapo t-shirt hiyo.
Hiyo ni hela 10 kwanza kabla bila kubagain yani.
La 10. Kama ulivyosikia mtazamaji anasema hii pale sokoni unaipata na shilingi 50 bila kubageni.
Bila kubagain yani. Hakuna kubagain.
Trouser nayo bei gani hapo?
Hey baba, sijui kama mtaweza 15 hivi.
50. Kama ulivyosikia mtazamaji anasema trouser yenyewe hii na shilingi 20 unapata bei ya jioni. Yaani ndo anakuwa msanii ovyo.
Hey, bana wanizungua hadi.
Anavaa tu nguo za bei rahisi. Ah, kofia nayo bei gani pia?
Hey bana. Hii bana. Kwanza ya ibua show lebo kwanza. Unaona? Ni wapi?
Uonyeshe lebo. Lebo gani?
Lebo tu.
LA hiyo.
LA hiyo bana.
Los Angeles hiyo.
Yaani hiyo ni ya hiyo sasa.
Eh, bei gani sasa hapa?
Yeah? Hiyo hadi usikii inashinda trouser man. Hii inashinda trouser hii, eh?
Bei gani hapo? Bei gani?
Hii 25 yani.
25K.
Ipate 25K hapo.
Kama ulivyosikia amesema meli hiyo.
Inakuja na meli yani. Na wewe inakuja na meli.
Inasafiri kutoka huko miezi 6 hiyo.
Inasafiri yani kama mtu. Eh, najua hata wengine washa bado kusafiri yani.
Kama ulivyosikia mtazamaji anasema hii kofia amepatana na mshikaji wake mmoja tu pale akamkaba koo kwenye mtaa. Ni msanii tu anakuwa na tabia zingine za hovyo hovyo kabisa yani we kwa nini sasa unakuwa mbona unaisumbua serikali yani unakuwa unafanya vitu za hovyo hovyo yani?
Wapi mtu wangu?
Yaani unakuwa unafanya vitu za hovyo kuisumbua tu serikali huku anasema wewe ndo unaiba kofia na tisheti za watu wakianika huku mtaani.
Achana na serikali bana. Serikali inaumbea tu.
Kama unavyosikia anasema yeye haogopi lolote, kama serikali hata wakamtumwa hata ako vizuri, anazipiga freshi.
Inaumbea tu.
Huyu ndo anapiga mateke kama punda kabisa, yani hatari sana nakwambia.
Si ndio sasa.
So wewe ujumbe wako wa mwisho kwa mashabiki zako ungependa kuwaambia aje?
Ah, mashabiki wangu mi nataka mnifollow back yani pale kwa YouTube channel tu MC Dragon.
MC Dragon eh.
Instagram naitwa Dragon. Alafu ukipata Facebook MC Dragon 254 hapo tu. Patane huko.
Eh. Kama ulivyosikia mtazamaji, weza kumfollow pale, ufanye mambo yako fresh, uhakikishe umempa support kijana wetu hapa, msanii ache tabia za ovyo za wizi wizi yani. It's your boy Mxafi Classic hapo tunafanya mambo yetu. Ripota wa serikali nipo live bila chenga, au sio bana?
Si ndio sasa.
So.